Kueleza hasa kwa undani nini kina hali ikoje. Nataka kuomba tu kwamba watu wawe watulivu, watu wawe watulivu. Kile kipindi cha hatari kimekwisha pita. Kipindi cha hatari kimekwisha pita. Wako watu wanaambiwa mabomu yataanza kulipuka saa 5, kwa hiyo watu wanaanza kukimbia tena. Tena hizo ni redio mbao. Ni redio mbao, watu wasikilize taarifa zitakazokuwa zinatoka kwenye jeshi na watu wasikilize taarifa ambazo tutaitoa sisi baada ya kikao cha leo cha Baraza la Usalama, ambapo tutaelezea hatua mbalimbali tutakazozichukua baada ya hapo. Kwa hiyo nachowaombeni waandishi, tusaidieni kufikisha ujumbe, wananchi wawe watulivu, tupo tunaendelea kushughulikia hali hii. Ni maafa makubwa, ni jambo linashtua. Ndugu zetu watoto wenzetu ambao wamepoteza maisha, wamejeruhiwa wengine, sio jambo dogo, tuna uchungu nalo, tunasikitika nalo sana, lakini ndio limekwisha tokea. Baada ya kwamba jambo likishatokea, sasa mnashughulika na yale yaliyotokea na athari zake, na tuone huko mbele tutakuwa tunaendelea vipi.